Kwani kakijua nakijua.
Sasa mimi sina kijua.
Bora mwanangu. Da. Nilikuwa nakutafuta mwanangu.
Sasa ndo salamu babu.
Kwa mwanangu mema mpaka maskani au sio?
Uchawi nini mwanetu?
Uchawi ule ule mwanangu.
Ujue juzi umeniburuta ujue kule.
Sikiliza, sikiliza, una cha kuniambia. Sikiliza baba Diani, una cha kuniambia. Inabidi leo tumtafute, tufanye juu chini tumtafute yule mchizi tumpate. Maana mimi hadi dakika hii hela yangu sijapata.
Ah.
Eh. Yaani hilo ndo la muhimu lililobaki hapa sasa hivi.
Kwani
Lazima tumtafute na hela yangu niipate. Oa, mimi naondoka.
siku
Oa, sikiliza, mimi naondoka naye.
du.
Tulia kwanza, usiniambie kama hivyo unaondoka nani?
Baridi tuondoke basi.
Ngoja kwanza toze. Wewe unakuja hapo toi yai, unakuja na
Una bwata bwata
Oa,
wakawaka tu.
tu
haina haja hai mwanangu,
Wewe
mwanetu, babu wako
mimi
vipi mbole?
sababu siku hiyo tumechukuliana ndio unaona poa tu au vipi?
nishachanganyikiwa mwanangu, haina haja hai.
Kwanza mwenyewe muna nikusaidia tu.
Salamu kwenye furaha mwanangu, mimi nishakuwa na majonzi upande wangu ujue.
Eh? Kwa sababu siku hiyo tumekutana, wao wasemaje? Ndio unaona poa tu.
Oa, sikiliza mwanangu, tuondoke, tuondoke bwana.
Tulia kwanza eh.
Oa, tuondoke bwana. Tuondoke. Oa.
Oa sema oa wewe, sema
Oa, tuondoke bwana. Oa.
oa toze.
Oa, unajua mtoto unajua mimi.
Tulia, hivyo.
Oa. Oa, sikiliza. Nilichofuata hapa hela yangu. Wewe na mwenzio na mnyago mtanipa hela yangu kwa sababu mimi nilipeleka katika ile nyumba, nyinyi mkujua kama ile nyumba mbaya.
Ah, wewe unasema hela gani kwanza?
Yangu.
Mbona sikuelewi.
Hela nilotoa ya kodi.
Udalali mimi mwenyewe yule nyago hela yenyewe hakunipa udalali, kaniacha mifunguo mwenyewe namtafuta simuoni.
Funguo achana nayo. Funguo nini? Mimi nimefuata hela hapa.
Sikia kama vipi tumtafute, mama mimi mwenyewe sijui.
Sasa sikiliza ndugu yangu, sikiliza.
Mimi mwenyewe simuoni, kashanikataa yule muuni.
Sikiliza. Sisi wote ndugu, sio? Siwezi kugombana naye kisa hela nilompa mtu mwingine. Ninachotaka mimi hela yangu na kuachia ujumbe. Popote utakapomwona Nyago, naomba umwambie kuhusu hela yangu. Mimi nataka hela yangu bwana.
Baridi kama hivyo mimi fresh nitamfikishia ujumbe nikimuona, maana mimi mwenyewe namdai vile vile.
Mguu unaondoka. Mguu unaondoka.
Sasa bwana Nyago, unajua muda ule nilisema kwa sio sahihi kabisa kuongea kuhusu jambo lenu.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Sasa kwa hapa na imani sehemu ni sahihi kabisa.
Sawa.
Hebu niambie, ulikuwa unamaanisha nini ndugu yangu?
Nimemaanisha nini unajua? Yule mpangaji niliyokuletea pale sio kwa ajili ya kukaa kula hela yake tu, inawezekana hata hela yake ungemrudishia. Lakini kubwa, unakumbuka kile kikao?
Kikao?
Mara mwisho kikao chetu cha mizimu unakumbuka?
Zamu ya nani kutoa nyama?
Wagaba.
Wagaba kutoa nyama. Wagaba.
Zamu ya nani kutoa nyama?
Wagaba.
Sasa twali kula. Wagaba. Zake tunakula leo leo mama leo.
Zamu ya nani kutoa nyama?
Wagaba.
Twali kula.
Zakendaliwa. Nyama ya mama tamu. Nyama ya baba tamu.
Nyama.
Nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Hichi ni kikao chetu cha mwisho kufunga mwaka. Ndio kabisa.
Ndio mkuu.
Na kama ilivyokuwa kawaida yetu.
Ndio mkuu.
Kila anayekula nyama za mwenzake mbele ya kabisa.
Ndio mkuu.
Wagaba. Hii ni zamu yako kutoa kafara. Una lipi la kusema?
Mimi sina la kusema.
Kwa kuwa wewe huna mke wala mtoto, inabidi utoe baba au mama.
Bwana, mimi naomba tuangalie sababu nyingine wote, lakini kutoa baba au mama hapana mkuu, naomba unisaidie kwa hilo mkuu.
Hapana mkuu.
Hapana. Na kwa nini hiyo hapana? Kwa nini unakauka masharti ya mkuu? Sisi tulitoa wazazi wetu na watoto, hatukikauka kwa sababu tunamheshimu na sheria zake tunazitii. Kwa nini ukatae? Mkuu, sikubaliani nalo. Nyago, unasemaje?
Lazima atoe.
Kwa sababu sisi tulitoa wazazi wetu, baba na mama, tulitoa watoto wetu, wake zetu. Kwa nini asitoe?
Maisha. Tunakusikiliza.
Wewe ndo tegemezi letu.
Basi kama kashindwa kumtoa baba yake au mama yake, ndio inabidi atoe vichwa hivyo vitatu.
Ndio.
Sawa sawa. Mkuu, navipata wapi hivyo vichwa vitatu?
Utajua wewe.
Sawa sawa.
Ila sisi tunataka vichwa vitatu.
Ndio mkuu.
Ili kulipa faida ya baba yako au mama yako.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Jamani, kuna wote anayepinga?
Hakuna mkuu. Sema neno wewe, sisi hatupingi.
Sawa sawa. Sawa sawa mkuu.
Sawa mkuu, tunashukuru.